Kuombeni ndugu zangu Waislamu na kuomba ewe Muislamu kwa dakika moja, kwa dakika moja nisikilize vizuri. Hebu enenda, ingia kidogo peponi kwa fikra zako. Fikiria sasa hivi wewe sio mwingine, upo katika mlango wa pepo. Nenda, hebu fumba macho kidogo, fumba macho, fumba macho yako, fumba macho na kuomba. Nenda sasa hivi kwa fikra zako, upo ndani katika mlango wa pepo. Unabisha hodi mlango wa pepo na unaingizwa humo. Unashtukizwa na mambo ambayo macho yako hayajawahi kuyaona wala masikio yako hayajawahi kusikia. Anharun, mito ya asali, mito ya pombe, mito ya maziwa, mito ya maji. Unaambiwa sasa hivi lile kasri ni kasri lako na wale wanawake ni wake zako. Unakuja kukutanishwa na kizazi chako, labda ni mume wako ambaye alikufa miaka 50 kabla yako, yule pale unamwona Mwenyezi Mungu amekukutanisha naye tena peponi. Unaambiwa tamani ukitakacho, kama ni matunda au ni nyama, tamani unachokitaka, kati ya nyama, kati ya ndege, kitu gani unakitaka? Unataka uende katika mito ya peponi, unywe katika mito hii, au uogelee katika miti hii, au neemeke. Nenda katika kile kimvuli kilichokuwa upana wake au ukubwa wake mwendo umekamia. Wewe sasa hivi unaoneshwa hema lako lile pale, ingia katika hema lako. Unaoneshwa vazi lako la istabrak na sundus la dhahabu, unaoneshwa mikufu yako ya almasi, mikufu yako ya zumurud, mikufu yako ya fedha, mikufu yako ya yakuti, mikufu yako ya hivi na vile. Unaoneshwa soko lenu kule peponi. Unaoneshwa sasa hivi wale watoto ambao wametawanyika katika pepo kama vile lulu zilizotawanyika. Unaoneshwa neema zote alizokuandalia Allah. Ni wewe sio mwingine, unaingizwa peponi, katika pepo ambayo kila kitu ukitakacho, katika pepo ambayo hutohisi maradhi wala dhiki wala huzuni wala chochote. Kila kitu kibaya ulichokuwa nacho peponi sasa hivi kimeondoka, umekiacha. Mume wako yupo na wewe, watoto wako wapo na wewe katika starehe za milele. Umekwenda huko ndugu yangu Muislamu? Umekwenda huko? Yote haya uliyofikiria, wallahi si chochote si lolote mbele ya neema za Allah alizokuandalia peponi, si chochote si lolote. Na madhali bado unaona huoti, upo duniani, ifanyie kazi hiyo pepo. Tuifanyie kazi ndugu zangu Waislamu pepo. Pepo haiji kwa kulalalala, pepo haiji kwa alqili walqali wa kathratul maqal, inakuja kwa vitendo. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawatopata ila waliosubiri, hawatopata ila wenye hadhi kubwa. Allahumma, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika wale wenye hadhi kubwa na wale ambao wenye subra katika kila anachotaka Mwenyezi Mungu tusubiri ndani yake. Kwa hiyo ndugu